Tupo katika sherehe hii ya uzinduzi wa kanisa kabisa, kwa jina naitwa Masesa. Tuko katika sherehe ya uzinduzi wa kanisa la Moravian ambao umefanyika, nafikiri umezindua vizuri kabisa. Tumeshuhudia ibada nzima, imeelezwa ibada, na hapa nitakwenda kuongea na watu wawili watatu ambao nitapiga nao story mbili tatu, jua nini wanachokifanya na nini wamefanya na nini uzinduzi ulioko hapa. Nitaongea na mtu fulani. Baba, samahani, naomba uongee kidogo kuhusiana na uzinduzi uliofanyika hapa leo.
Tunashukuru sana Baba Askofu kwa ajili ya huduma aliyoifanya ambayo ameweza kuendesha semina ya siku 5 ya wachungaji pamoja na wake zao pamoja na watumishi wengine wale ambao walialikwa kuhudhuria. Kwa hiyo tunamshukuru sana kwa ajili ya huduma yake.
Wito wangu ni kuwaomba Wakristo wote tuendelee kumtumainia Mungu, kuliombea taifa na zaidi ya yote kuwaombea wajane, yatima na wasiojiweza, sawa sawa na kauli mbiu tulio nayo katika taifa hili kwamba hapa kazi tu na uchumi wa viwanda. Ni matumaini yangu kwamba katika ibada hii ya leo, hata hotuba iliyozungumzwa na Baba Askofu ni hotuba ambayo inaonyesha msingi na mwelekeo chanya katika maisha ya Wakristo na maisha ya Watanzania wote, kuonyesha kwamba tumtegemee Mungu kwa maombi, kwani maombi ndiyo chumba pekee ambacho kitakachoweza kuwasaidia watu na wanadamu wote kupata nguvu mpya na mwelekeo mpya katika maisha mapya matakatifu katika huduma yao.
Watu wawe na maadili mazuri ya kumwabudu Mungu kwa unyenyekevu ili ufalme wa Mungu upate kujengwa. Kwa hiyo tunashukuru sana na tunahimiza hata wengine na madhehebu mengine waendelee kujitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu, kwa ajili ya kujenga makanisa na kufanya uinjilisti, watu wamjue Mungu. Waache mambo yasiyofaa ili tuweze kusimama katika kusudi la Mungu katika ulimwengu huu ambao Mungu ametupa. Kwa hiyo tunapongeza kazi hii ya uzinduzi na hotuba yake imehimiza ili watu wazidi kujitoa, na kwa njia hiyo ya maombi watu wanaweza kumtumikia Mungu kwa uaminifu. Asante sana.
Nashukuru.
Mimi ni mchungaji Peter Stefano Msengi, ni mchungaji wa parishi ya kanisa la Moravian kule Shinyanga, lakini pia ni katibu wa wilaya ya Kaskazini. Zaidi sana amesisitiza kwamba Wakristo wote wasome Biblia, wafuate maombi, wamtegemee Mungu katika imani. Lakini zaidi sana waendelee kuliombea na taifa letu la Tanzania pamoja na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndugu John Joseph Pombe Magufuli.
Baadaye tumepata nafasi ya kuzindua jengo jipya la kanisa la Moravian hapa Kahama. Tumeona baraka za Mungu pamoja na neno, lakini wamekuwepo watu wengi. Makusudi yetu ni moja tu, kwamba kujaribu kukaa pamoja na kusukuma maendeleo ya kanisa mbele kwa umoja, upendo na amani. Ndio makusudi hasa tukutanisha hapa. Lakini kupata fikra mpya, maana wawezeshaji wamekuwepo waliokuwa wanafundisha mafundisho mbalimbali ya jinsi ya kutengeneza miradi, ya jinsi ya kujitegemea, ya jinsi ya kutengeneza write-ups, lakini pia kupata fikra mpya za miradi mbalimbali.
Namshukuru Mungu kwa ajili ya tukio la leo la ufunguzi wa kanisa letu jipya la kanisa la Moravian Usharika wa Kahama mjini. Tukio kama hili katika historia ya kanisa letu hapa Kahama ilitokea mwaka 1972 ambapo wachungaji waliweza kuwekewa, walibarikiwa kuwa wachungaji kwa mara ya kwanza katika mji wetu wa Kahama. Na leo pia kwenye ufunguzi wa kanisa jipya hili wachungaji 17 wamebarikiwa kuwa makasisi. Kwa hiyo nafurahi na mshukuru Mungu kwa ajili ya jambo hili kubwa, jambo ambalo limekusanyisha wachungaji wengi na mama wachungaji wengi katika jimbo letu. Baba askofu wetu Ezekiel Yona, baba askofu mstaafu, mama zetu askofu na wenyeviti wetu na makatibu kutoka misheni zetu za Kenya, Rwanda, Uganda na Burundi. Kwa hiyo ninayo furaha sana.
I'm Reverend Samuel Ndaisenga from Burundi, Moravian Church. I'm the Vice President of the church in Burundi. We were invited by our Moravian Church parents of Tabora to be taught in this seminar. And we found that the organization of the seminar is so wonderful. Even the lessons of the seminar were very, very beneficial. We appreciate for the way the church is doing the work of the Lord.
I am Nene John, Pastor Nene John from Uganda.
For me, I appreciate with everything which has been done around this area, because on my side I never knew when I would come in Tanzania. This place, Kahama, the people, the pastors from Kahama welcomed us very well. We appreciated with everything which has happened here. Now we are going back knowing very well that we have also to do such an occasion in our country. And I'm very sure my story which I'm going to tell those ones from Uganda, they will appreciate it because I have already or also photographed some pictures which I'm going to show them. And I'm very sure 100% so many people are going to follow it. I'm from Uganda, in the Church of Moravian Church. So I appreciate everything. We are accommodated, we are well welcomed by everybody here. We saw so many people, so many pastors were ordained, so many were baptized, children, and all people.
Mchungaji Joe Kamau, natokea Kenya. Nimefurahi sana kufika hapa Kahama katika kongamano hili la kanisa la Moravian. Tumeongozana tukiwa Wakenya wengi tu kwa kuja kushiriki semina hii. Kweli imetubariki sana, tumebarikiwa kupita kawaida. Mafunzo yalikuwa ni mengi. Mfano, tumejifunza kuhusu wito wa mchungaji na huduma yake katika ulimwengu unaobadilika, ushiriki wa Wakristo wa Moravian katika maendeleo ya kanisa, mada ikiwa jenga ushiriki. Tumejifunza kuhusu Moravian identity, jenga uelewa, ongeza ushiriki. Kwa kweli tumebarikiwa sana, na iwapo tutayatilia maanani yale ambayo tumejifunza, kanisa la Moravian kwa kweli litasonga mbele. Na mimi binafsi nauona huu ni mwanzo mpya wa kanisa la Moravian katika jimbo la Tabora, lakini pia katika Tanzania. Sisi wa Kenya kipekee tunamshukuru sana baba yetu Askofu Ezekiel Yona kwa kutoa mwaliko huu na kwa mawazo mazuri. Na pia kama tutaendelea kuwa na matukio kama haya ya kanisa, tutapiga hatua. Sisi wa Kenya tumefurahia, tumebarikiwa mno, hata sina maneno ya kuelezea. Niseme tu Mungu awabariki. La muhimu tu ni kwamba yale tumejifunza, nawaambia Wakenya wa kutoka Burundi pia walikuwepo, ndugu zetu kutoka Uganda na hata wa Tanzania, tuiweke katika matendo yote ambayo tumejifunza. Basi ni washukuru pia Watanzania kwa kutupokea. Nimefurahia kuwa hapa Kahama, hali ya hewa nzuri, watu wa Kahama wakarimu. Tunarudi Kenya tukiwa tumehuishwa. Sitakuwa na mengi, Mungu awabariki. Kama nilivyosema, mimi ni mchungaji Joe Kamau, natokea Kenya. Asante.